Sitaki kusema aibu yake, namna gani alipata maradhi mpaka aliponifikia. Badala mimi kumuonea huruma namsaidia, yeye akawaza kuniibia. Alafu tena ni mtoto wa kike. Inasikitisha sana kuwa kuna mabinti bado wana roho za ajabu kama binti huyu ambaye sitaki kueleza historia yake. Bahati nzuri alinieleza historia yake yote, ninayo na nilimrekodi pasipo yeye kujua ninayo, lakini kila ninapotaka kuweka ile wazi, nafsi yangu inakuwa nzito, kwa sababu ukimstiri mtu na Mungu naye atakustiri. Nimalize maneno yangu, nimetoa ushauri huo, tuongeze ukwaju kwa yule mtu mwenye presha ya kupona haraka. Sio kuwa na presha ya kupona haraka ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, ya nini upate tabu ya kuanza kuongeza gharama au vitu vingine? Hakuna, tuwe watulivu na makini, tutafanikiwa. Ushauri wangu huu nitautuma, tuvumilieni, ambao watu msiopenda audio zetu na msiopenda video zetu kama yule binti wa Kipemba, tuvumilie tu kwa sababu hatuchagui huyu tumpe ujumbe, huyu tusimpe ujumbe. Tunatoa ujumbe huu kwa watu ili waweze kupata mafanikio makubwa. Na kosa zaidi kujiona mimi sistahiki. Inapotokea sasa unastahiki na ulikuwa umeshasema kitu fulani, itakuwa ngumu sana, kwa sababu mimi nitakuuliza, vipi bwana, wewe ulisema kitu fulani? Kama mtoto wa mkubwa fulani, baba yake alisema wazi kabisa hakuna Mwafrika mwenye kuvumbua dawa. Bahati mbaya mtoto wake kanasa. Kanasa alivyokuwa naibu akamtuma kwangu, nikamwambia sikulaumu wewe, wewe ni mtoto, lakini baba yako alisema hakuna uwezo wa kuleta kutibu VVU. Sasa mwambie Msigwa anasema tunafanyaje sasa? Yeye akiwa kwenye mamlaka yake anasema HIV haina dawa, tumieni ARV. Mtoto wake anamleta kwangu usiku. Na nimemwambia hata kama uko juu, lakini lazima nikwambie, mimi hata ukiwa unamiliki nuclear nitakwambia, kwa sababu naamini ukweli ndio njia pekee ya kuweza kumsaidia mtu. Ukiwa uko kwenye mamlaka unasema watu watumie vitu fulani, kanasa mwanao unasema Msigwa msaidie. Sasa it's so fair. Niwashukuru wote wagonjwa wangu kwa kuniombea dua. Wataofuata ushauri huu, tukutane Ijumaa Dar es Salaam kwa uwezo wa Mungu, tuombeane, tukutane Ijumaa baada ya sala Ijumaa, tuanze kupima ili tuone tumefikia wapi. Na maana ya kuniletea kipimo ni kuona tunashauriana nini ili kufikia katika dhamira tunayotaka. Niwashukuruni sana kwa msaada wenu, hasa wa dua. Watu wengi sana wananiombea dua, niwashukuru sana.